Ila nyie watumishi nyie.
Dasi.
Inaonekana basi mimi kila siku nawasimulia historia zangu.
Kweli.
Mara nilivyokuwa nasindikizana na vijana nawasimia, naambia mimi nilikuwa na tamaa sawa kwa mahusiano, kumkubali kijana kabisa kwamba nimekubali kuwa na mpenzi, nilikuwa kweli naogopa kwa sababu alikuwa ananisifia nimeokoka.
Ndio.
Lakini kutamani kwa na watamani, natokea siku moja tunasindikizana, tunapiga story, hatutongozani ila mimi nakuwa namjenga namuimarisha. Ila hapo ndo tunaingiana hivyo hivyo. Najua tungekuja kutokea mbali na tuliponea padogo.
Kabisa kabisa.
Juzi nikawasimulia yule frateli aliyekuwa anatufundisha, mimi namheshimu ni kaka, shikamoo kaka, marahaba mdogo wangu, ni kaka, ni kaka.
Kaka.
Nikaja nikasimulia mwingine ambaye tulisindikizana mpaka usiku, giza likaingia, akataka kunishika, pikipiki kaja ikatumulika, mimi nikakimbia mbele mwanga wa pikipiki mpaka yule wa pikipiki sija alijua kilichokuwa kinaendelea, ikabidi anisubiri animulikie. Sasa mimi kila siku bado nawasimulia, hapo ni vichache sasa, ni vingi, ni wengi Sasa nyie mbona mnakuwa mnisimulia wenzangu?
Vingi sana umetusimulia kweli vingi.
Basi mliokoka, mlikuwa watakatifu.
Tuliokoka wapi?
Da Sifa, Da Sifa, Da Sifa, usiseme.
Basi labda mlikuwa watakatifu, mbona nyie hamnisimulii? Mbona
Usiseme.
Acha kabisa.
Wewe unasema ulipona kwenye nini? Matete? Sijui kichaichai.
kwenye mikahawa na migomo.
Mikawa sijui mifyulisi. We, sisi wengine. Mimi nilikuwa natega pasina kujua kumbe na mimi nategwa. Kwa hiyo niko natega, eti najua natega kumbe na mimi nategwa. Ngoja nikupe mfano kidogo.
Ndiyo, ndiyo.
Da Sifa. Simama. Nimetoka huko na huyo kijana. Wewe tena wewe bora hata wewe unasema hujawahi hata kuwa na wapenzi yani. Sasa sisi wengine tulikuwa nao ni Mungu tu wewe Da Sifa, ni Mungu.
Sawa. Sawa.
Mimi ndo nipate kidogo hivi. Nimetoka naye huko. Haya, niko mbele yuko nyuma ananisindikiza sasa naenda nyumbani.
Hapo mnatoka wapi?
Nimetoka kwao. Sasa tunapiga story. Kwao nyumbani kwao tena ni kwa bibi.
Ila wakati umeokoka.
Naimba kwaya. Hapo tumetoka kwa bibi yake. Ndio tunaenda nyumbani tena kwa bibi.
Umesikia? Yaani huyu anaenda sio kwa kijana, wameenda kwa bibi yao. Yaani huyu ameenda kwa bibi yake na kijana ambaye ndo mume wake wa baadaye sasa.
Kwa bibi. Nimeenda tumepiga story, tumepiga story. Sasa story zenyewe ni story. Haya, na sasa nataka hapa niongee tu kwa ufupi kwamba na sisi wengine tulinusurika.
Ndiyo.
Tena ni kidogo wewe. Ananisindikiza sasa. Ana unajua nini na nini. Basi baadaye tukawa
Tuje tusome, tuje tusome.
baadaye tuzae watoto watatu. Tujenge nyumba, ana tutanunua gari, ndio, ndio. Na alafu na mimi hapo sionyeshi moja kwa moja kwamba lakini moyoni nasema hivi, amenisindikiza mpaka hapa, mbona aendelee aseme seme sasa. Lakini sura ya nje naonesha kama mimi sitaki hizo habari zako bwana.
Si mlokole.
Lakini ndani nasema anapozidi kuongea nasema kumbe umefika hadi huko, kumbe tutajenga na nyumba, tutaishi pamoja.
Ndio ndani unajua wewe.
Safi sana wewe. Hey. Na Sifa basi yule kijana akawa amenisindikiza, lakini baadaye mimi hapo anasema hivi, ananiaga sasa, yeye anasema haya mimi naishia hapa.
Haya, basi wasalimie nyumbani.
Nasema sawa, lakini mbona nasema hajasema chochote hivi ndo naondoka, mpaka naondoka hivi aseme chochote, mpaka ona nazama, ona nazama, ona naenda nyumbani.
Kwa ndio tuna
Akasema ana moyoni huko nini, nikajifanya kama nini sasa sogea.
ulijifanya umechukia.
Haya. Nini sasa mimi umeweza kunirudisha tena, mimi nachelewa nyumbani nini na nini. Sogea tena.
Huyo ndio mimi hapa.
Ndo huyo ndo kijana sasa, ndo yuko hapo. Najifanya eti kama sitaki kunja huku, ndo moyoni nasema sijui anataka asemaje. Nini sasa semaga kaka, mimi nitarudi. Sogea tena.
Sogea.
Zero distance basi, nikasogea zero distance. Ni sema nini? Sasa wewe ana hivi unajua nini na kwa hiyo na Sifa, mimi ndio maana ninachokuambia kwamba sisi wengine tuliponea, yaani mimi nilitega pasina kujua kumbe na mimi nategwa. Kwa hiyo pale kilichookoa, yani kilichookoa ni kwamba nikawaza haraka haraka, sasa huko tutaka kuelekea ni wapi huko?
Nikaanza kumka mimi sinaanzisha nyimbo kanisani kule naimba ni mwanakwaya kabisa. Hapa nataka kitoke kinini.
Wakipita.
Wakipita wanakwaya wakinikuta hapa.
Eh.
Ikabidi niseme anaanza yani una hivi unaelewa yote naelewa naelewa sasa tutaonana kesho. Basi ni Mungu tu.
Eh.
Ila kwa kweli penye nilifikia. Palikuwa ni tena mimi palikuwa hapana mitete. Hapa ni barabarani peupe, lakini moyoni hatuogopi na moyoni mwangu nilikuwa sina hofu yoyote ila isipokuwa nikaanza kukumbuka wanakwaya tena wakija hapa wakinikuta itakuwa changamoto sasa hapa.
Amuogopi. Basi tuseme tu Mungu ni mwema. Kwa sababu ukiangalia historia ya kila mmoja
Sana sana.
Dasifa kabisa.
tusingekuwa salama.
Kweli.
Fundi Sala huyu mimi nilikuwa nasema basi huyu mwenzetu aliokoka tu, kwa sababu kanapokuja hapa kanisani sikamenikuta kamtumishi.
Eh. Katoto. Eh.
Ndiyo.
Yaani kalikuja shikamoo da Sifa.
Eh.
Magoti.
Kwanza unasema kama mtu akaongea, lakini sasa
Adabu. Ndiyo.
Eh.
tatu kamechora.
Aseme naye.
Aseme mwenyewe wewe. Tunamsemea kwa ni mtoto mwana.
Mi namshukuru Mungu Dasifa.
Dasara uwanja wako. Ndiyo Dasifa. Dasara.
Yaani mi namshukuru Mungu sana. Mimi wakati sijaja hapa kanisani. Kwanza nilikuwa napenda, yani mimi ilibaki hivi hivi. Yaani hivi niwe nanilia, niwe yani kwa sipendi kuwa mwanamke. Nilikuwa napenda niwe mwanaume.
Ah, takuwa kakapoa sio anaenda makakapoa sio.
Eh, eh.
Nadhani.
Kuna mdada mmoja alikuwa anakaa pale Kabwe pale. Alikuwa anafanyia pale Kabwe kazi zake. Ni mdada ila unavyomwangalia ni mkaka kabisa.
Itakuwa namjua, anapigaga debe kwenye bajaji, anavaa suruali. Sema wana wala siasa anavyotembea.
Sio yeye alikuwa anabeba mizigo mizigo. Nilikuwa nampenda sana yule mdada.
Anavyokaa kama kijana kijana.
Nikitamani kuwa kama yeye.
Yaani ni mdada ila ukimwona ni mkaka. Nilikuwa nampenda sana. Yaani ilikuwa nipite nisionane naye.
Kwa hiyo ndo kaanza kuvaa. Ndo kaanza kuvaa kaushi.
Sasa hapo ni yani hapo ndo nikachochewa zaidi. Wakati nimetoka zangu huko kwa mama mdogo, yani nilikuwa sipendi kuvaa nguo za kike. Yaani magauni hapana. Yaani nilikuwa navaa
Visuruali.
Twende
vinjunga, sio suruali nakwambia.
Vijunga ndio vinakuwa
kaptula.
Kaptura.
Kaptula.
Tuwe tunakuwa tumeishia huko.
Yaani zinaishia humu.
Tungine wanachana Dasifa fashion. Anachana.
Zinaishia humu.
Hapo hapa imechanwa kidogo.
Ehe, zinaishia humu. Navaa na kaushi, kaushi, sio shati, kaushi.
Kaush.
Napiga na mlegezo. Ukiangalia kwenye paja nimejichora tattoo. Alafu ukiangalia ni mtoto wa kike.
I say.
Alafu chini umevaa raba.
Alafu ndo nilikuwa raba.
Na kepu.
Na hadi kepu.
Yani alafu natafuta vile vinguo ambavyo vina mia kifua, yani mtu hawezi kuona kama ni mwanamke, ila anaona kama ni mwanaume. Yani niliharibika.
Yaani huyu ndo angeelekea kubaya, maanake kwenye angeelekea Dasara Dasifa ndo kwenye wale watu wanaosemaga wanakuwa na wana jinsia moja.
Kabisa sasa nini kilibaki? Sasa ningekuwa kama alivyokuwa na mmepona alivyokuwa dedeni.
Kweli.
Asante tu Mungu kwa ajili ya injili hii.
Ndio.
Aya, tukitoka huko tukija kumshukuru Mungu alivyotutengeneza. Huyo umbile aliokuwa nao alikuwa ni mtu wa kuvaa kweli hivi? Kalivyokuwa kaumbile kale. Haya, wewe ulivyokuwa kifua.
Mimi nilikuwa namba 1.
Wewe ulivyokuwa
Nimeshuka
Wa mviringo Dasifa, ni kwa mviringo.
30
Wa mviringo.
kifua 34.
Tumbo 34, hips 28.
Hips.
Maanake hapo niko hivi.
Maana yake huku juu ulikuwa unafanya hivi.
Kama smooth.
Alafu chini utafikia amekupiga pasi au amenyosha mbao.
Ndio, unaweza kusema kama si nifananishe na si wale mabondia wanaokuwa wanacheza ngumi wako hivi juu. Ni kwa vile. Kwa hiyo nikivaa nguo zinakuwa kichekesho.
Alafu unavaa kakubana kafupi. Mimi sasa nilikuwa na tumbo. Lakini sio inanyonyesha. Kifua. Wewe ulikuwa umeshapendeza.
Nilikuona kwenye picha, ulinionyeshaga picha.
Bado ile mamele nilioga. Ile picha nilikuwa nimeoga hiyo. Unapopiga picha nilioga nikapiga na pozi hivi. Zipo zenyewe tumbo utafikiri nanyonyesha, kifua na venye maziwa yaliumu. Macho utafikiri sio nataka kufanyaje? Mimi macho yangu wewe mguu. Sasa hivi naona Mungu ametengeneza, naona ukivaa nguo yoyote na kukaa. Tumbo lilikuwa utafikiri sio kiko hivi, sasa naona kama
I say.
Size.
size. Kifua naona ni kifua cha mtu.
Ah, na
Hiyo ni kazi ya ibada, yani imesize.
kwa kweli.
Miguu imependeza. Zamani watumishi, zamani miguu ilikuwa tafikiri wanamzimia sigara. Kama yuko mtu tafikiri amevuta sigara anazimia fyu. Mialama imechora imechora.
Ndio.
Sasa mguu soft.
Vyeusi vyeusi.
Soft, tuone.
Soft.
Tuone.
Hapana, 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 hapana.
Tuone Dasifa.
Hapana, sasa hizi nimeokoka. Hapo kwa zamani.
Ah, kimini.
Mguu hapa.
Kwa hiyo kimini unakuwa umejionyesha mgwafu na kukaa hivi, unaanza kujifanyisha hivi, unajifanya unakivuta hivi.
Kumbe mwongo.
Ila unakivuta unajifanya bado umejisahau, alafu nakuja unaanza kukivuta vuta. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli Mungu aliyetusaidia hivi ni kuendelea kuishi naye.
Ndio. Ndio.
Sana sana sana.
Kama ametoa hizo tabia zote, maumbile yetu ameyabadilisha.
Eh.
Wanasema eti kikosi kaza na maumbile mazuri.
Kutoka umbo saa hizi kifua kinaeleweka. Kifua kiko 34, tumbo 29. Umeona? Imesaizika da sana.
Ila tuende mbele kwa jina lake.
Kwa kweli.
Haya sasa.
Nilikuwa wa ajabu mimi.
Kwani tusimshukuru Mungu?
Sitakuja nisahau, nilikuwa wa ajabu bwana.
Wanasema eti kikosi kaza na maumbile mazuri. Tukija na maumbile mazuri sisi.
Eh.
Mazuri wapi?
Waulize, waulize, waulize.
Wangejua mwe, wangejua.
Laiti
Basi watu
Unaenda mbele utafikiri unarudi nyuma.
wangejua.
tulikuwa tueleweki. Jamani basi tuishie tu hapo. Hivi saa ngapi sasa hizi?
Saa 8.
Sijui saa ngapi?
Saa 8 usiku Jumapili. Jumapili tarehe ngapi leo?
Tarehe
Tarehe
12.
12.
12 saa 8 usiku.
Ndio.
Saa 7 na dakika 29.
Tumekumbuka
Saa 7.
bado saa 8 haijafika. Basi mimi niwache mafundi muendelee kushora, mimi ngoja nikapumzike.
Kwa kweli da.
Kajiandae na majukumu mengine, ila niseme tu tuendelee na Bwana aliyetusaidia.
Kwa kweli
Kabisa.
Wokovu uliotusaidia umetubebea mizigo hivi.
sana.
Hey, watumishi, mimi mguu wangu na upenda saizi.
Ami kama mimi kwa zamani da Sifa. Kwa zamani da Sifa.
Eti mikono, mwili wote. Usema zamani?
Kwa zamani mimi nilikuwa nikiabudu, yani niulize hata nikiwa nimelala, unaabudu ili weje? Nasema nataka niende mbinguni, wewe uelewi. Hapa mimi safari mpamba moto, yani naichochea kila siku hapa.
Ila tamaa?
Mwana wa Adamu akija asilikose mimi, asiniache.
Ila tamaa ikuache. Mawazo mabaya.
Yani Mungu hadi nakonda.
Sasa mbinguni kweli hiyo tamaa utaenda nayo mbinguni, si utaenda kuwavamia kina Paulo.
Kabisa.
Paulo, mimi hapa mimi mwanamke Paulo.
Wao kina Musa.
Utaenda kuwavamia, sema wewe Musa, wewe hutaki mwanamke wa kuoa.
Wewe Musa, mimi ni Mwafrika.
Wewe Paulo, mimi niko hapa.
Mimi rangi naturally nyeusi. Wewe kwa kweli basi.
Mungu amenionyesha Paulo.
Ungeenda kuwa maajabu kule.
Naweza kumwambia Paulo, Mungu amenionyesha wewe ndo mume wangu.
Kabisa, yani Mungu amenionyesha. Kweli dada Sifa. Sijui nilikuwa naenda mbingu gani.
Kweli jina la Bwana libarikiwe.
Mimi niwache jamani, vya kuongea ni
Amina.
Wala kwa kweli.
vingi, uzuri wa Mungu ni mwingi, niache muendelee
Amina, amina,
Sana.
kupambana watumishi.
amina.
Amina da Sifa.
Ngoja tuendelee na ibada zilizotusaidia hivi,
Kabisa sana.
Sana.
zilizotutengeneza.
Kweli.
Hapana, niwashukuru sana.
Kweli kabisa.
Wakina Dasara hao, wakina walivyokuwa.
Amina.
Kwa kweli tuendelee tuna ibada sisi.
Kwa kweli.